Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai uko sawa. Natumai Bwana amekuhifadhi, amekulinda hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric. Leo ningependa tushukuru Bwana. Kwa yote tunashukuru Bwana. Kumekuwa na ile hisia mseto. Leo nilikuwa nafuatilia ripoti ambaye nasema kina dada 97 wameuliwa kwa miezi 3. Hiyo ni ya kuhuzunisha sana. Kwa hivyo tunafaa tuombe. Na pia kitu ambacho pia kilinifurahisha, kuna takwimu ambayo inasema wanaume wengi wanamcha Mungu kuliko wanawake. Kwa hivyo kama mwanamume najivunia, maana wazee wengi wanazidi kutambua Bwana, na hiyo inakuwa ni vizuri sana. Leo nataka niongelee shingo ngumu. Watu wa shingo ngumu. Tukisema watu wa shingo ngumu ni watu ambao hawawezi kurekebika, ni watu ambao hawawezi kuonyeshwa njia nzuri, watu ambao wako na shingo ngumu, ni watu ambao wako na vichwa ngumu, hawaelekezwi, ni watu ambao wanajua vyote, ni watu ambao wanakaidi amri, ni watu ambao hawafuati masharti, ni watu ambao wanafanya makosa. Na Biblia tuambia kwamba tusikuwe watu kama hao, watu wa shingo ngumu. Hizi neno geni, watu wa shingo ngumu. Mtu wa shingo ngumu ni yule mtu ambaye hawezi kuchukua masharti, ni yule mtu anajiona kwamba yeye anaweza vyote, yeye anajua. Mtu wa shingo ngumu. Nao ndio watu wamejaa. Mtu wa shingo ngumu hakuna kitu anaweza. Mtu wa shingo ngumu hawezi kukaa kwa ndoa. Mtu wa shingo ngumu hawezi kukaa kwa biashara. Mtu wa shingo ngumu hana rafiki, maana hakuna mtu atamwelekeza, hakuna mtu atampea mawaidha. Tuende kwa maandiko, kitabu cha Methali 29:1. Maandiko yanasema anayeonywa mara nyingi akawa mkaidi ataangamia ghafla asipone tena. Nitarudia. Anayeonywa mara nyingi akawa mkaidi ataangamia ghafla asipone tena. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kuna watu wanaonywa. Kuna watu wanaonywa mara nyingi lakini wanakaidi. Hawachukulii kwa uzito. Wanaonywa mara nyingi na wanapuuza. Mwishowe wanaangamia. Watu wa shingo ngumu wanaonywa, wanaambiwa acha hii tabia, acha hii mienendo, lakini wanakaidi. Mwishowe wanaumia, wanaangamia na waponi tena. Kwa ujana wangu kuna vitu tulifanya na tulionywa tukakubali kuonyeka. Ndio maana tuko hapa leo. Nakumbuka tulikuwa tunaenda kupiga sherehe zile vilabu vya town, Monte Carlo, tunaenda pale Olimbao, tunaenda York House, tunaenda zote, tunaenda hizo zote, Florida 2000, tukifunga shule tuko pale, back to school tuko pale. Tulikuwa tunaenda Zarumba, tunaenda Egesa, tunaenda Connection, tunaenda, tukaonywa, tukakubali. Lakini kuna wale walisema wanafuata raha, wakati huu wako katika ulimwengu ya wafu. Kwa hivyo wakati ambapo umeamua kwamba wewe hauwezi kuchukua kuonyeka, jua kwamba utaumia. Ni vyema kama wapendwa, tukue watu ambao tunachukua kwa uzito wakati tunaonywa. Watu wanaongelea aliyekuwa naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua, alionywa, aliambiwa wachana na hii mambo ya ukabila, wacha kugawa watu kwa msingi ya kikabila, wacha hii mambo ya Isa. Yeye anaona kwamba mimi ni kusema, wakati huu anajutia na alionywa. Kwa hivyo wakati ambapo uko na shingo ngumu, unaambiwa hii mambo haihitajiki katika hii karne, na unaendelea na hiyo, utaumia sana. Watu wa shingo ngumu wako kila mahali.
Kuna binti ambaye anaitwa Talia Oyando. Huyu binti ni mama, tulimuona miaka zaidi ya 20. Walikuwa wanakuja pale katika kiwanda cha Coca-Cola, ilikuwa inaitwa Schweppes Live Wire, kwa tamasha fulani. Walikuwa wanakuja na kina DJ Pinye, tukiwa pale katika shule ya msingi. Huyu mwanadada alikuwa anaonyesha mapaja. Nilishangaa jana kumuona Jumamosi kwa kipindi chake, bado anaonyesha mapaja, anaonyesha vijana wadogo mapaja. Hivyo ni tabia alikuwa anafanya kitambo. Ni tunajifunza, kuna watu wako na shingo ngumu. Hiyo umri yake bado anaonyesha mathayo, maana yeye amekataa kuonyeka. Mtu wa shingo ngumu hawezi kupokea kuonywa, maana yeye anafaa kuwa kielelezo. Amekuwa kwa kiwanda kwa muda mrefu, anafaa onyeshe mabinti vile ya kuvaa, lakini yeye pia anaonyesha mapaja, vitu ambavyo alifanya miaka ya nyuma. Tunajifunza kitu kimoja, shingo ngumu. Watu wa shingo ngumu hawapokei kuonyeka kwa njia nzuri. Watu wale wa shingo ngumu ni waasi. Ni ule mtu ambaye anaasi vitu ambavyo vinafaa, anaenda kinyume na maadili mema, anaenda kinyume na tabia nzuri. Mtu wa shingo ngumu anataka kukuwepa. Watu wanamwambia enda hivi, yeye anaenda njia hii ingine. Na maandiko natuambia kuna njia inakaa kama njia nzuri, lakini hiyo njia inakuelekeza jehanamu. Kwa hivyo ule mtu wa shingo ngumu anachagua hiyo njia, anaenda jehanamu. Nimekuambia ile wakati tulikuwa tunaenda dansi, wale wale walikuwa magwiji wayuko wakati huu. Si tulionywa tukaonyeka, lakini hao walifuatilia wakati wanajutia. Kuna vijana ambao tulilelewa nao, tulicheza nao, wakaambiwa wewe vile umechukulia hii bangi na bidii, achana nalo. Wakashikilia kwa nguvu, wakakataa kupokea kuonyeka. Wakati huu wengi wao ni wenda wazimu. Nakutana nao, nakumbuka tulikuwa tunaonywa nao, tuambiwa achana hii mambo, au wanaendelea. Kuna vijana walikuwa wamesema sisi lazima tuende kuona wanawake ndeve, wanaenda huko Lidos, wanaenda huko Tahiti. Wakati huu wako katika ulimwengu ya wafu, maana walikataa, walikuwa na shingo ngumu. Wakati uko na shingo ngumu, unakuwa rebel, unakuwa muasi. Wana wa Israeli, wakati uko na shingo ngumu, hakuna mtu anaweza kukushauri. Wakati uko na shingo ngumu, utachukua muda mrefu sana. Wana wa Israeli, safari fupi, lakini maana walikuwa watu wa shingo ngumu. Maandiko inasema walichukua takriban miaka 40, na ilikuwa safari fupi, kilomita 600. Watu wanachukua miaka 40, maana walikuwa watu wa shingo ngumu. Hata wewe ukiwa mtu wa shingo ngumu, utachukua muda mrefu sana kufikia hatima yako. Sikia vile maandiko inasema kitabu cha Hesabu 27 tukienda pale 14. Bwana anasema kwa sababu mliasi, kwa sababu mlikuwa na shingo ngumu, kwa sababu mliasi juu ya neno langu. Yule mtu wa shingo ngumu anakataa neno la Bwana. Tukiangalia yule ambaye anasimamia wale watu wasioamini Mungu, wanaitwa the atheist. Vile rais alikuwa pale anapokea watu wa dini ya Kihindi wakisema kwamba wanataka ile sherehe yao ya Diwali ikuwe sherehe ya kitaifa. Pia ule jamaa ambaye haamini kwa Mungu alisema hata sisi tunataka siku yetu ya kitaifa. Maana huyu ni mtu ambaye anakaidi neno la Bwana. Huyu ni mtu ambaye ameasi neno la Bwana. Na kuna watu wameasi neno la Bwana katika jangwa la Sini wakati wa mateto ya mkutano, wala hamkunistahiki hapo majini mbele ya macho ya Maji ya Meriba ya Kadesh. Kwa hivyo wakati ambapo Bwana anataka umwabudu, Bwana anataka umshujudu, Bwana anataka umstahii, we pale unaacha mambo ya Bwana, inakuwa uko na shingo ngumu. Bwana anakuambia njoo kwangu, we pale unaenda kwa mganga, we pale unaenda kwa mambo ya ushirikina, we pale unaenda kwa irizi. Ujue kwamba unakuwa na shingo ngumu, unakataa mambo ya Bwana na utajiletea shida. Wana wa Israeli waliteseka, wawili tu ndio walifika mji wa Canaan, mji wa ahadi, maana wale wote walikuwa na shingo ngumu, wanapea Musa shida sana kwa ajili ya hiyo tabia yao ya kuwa na shingo ngumu. Biblia inatukumbusha kwamba kitabu cha Isaia 63 mstari ule wa 10, angalia vile Bwana anasema, yet they rebelled and grieved the Holy Spirit, so he turned against them and himself fought them. Wale watu walimhuzunisha Roho Mtakatifu. Maana ukifanya dhambi unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Wakati unafanya uzinzi unahuzunisha Roho Mtakatifu. Wakati unaiba, wakati unafanya usherati, wakati unachukia mwenzako, wakati unafanya mambo ambayo haipei Bwana sifa, ujue kwamba unahuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba nyinyi mlienda pale mkaniasi na mkahuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mimi nakuwa adui wenu. Wakati shingo yako ni ngumu, wakati unakataa kufuata masharti ya Bwana, unakuwa adui ya Bwana. Na ukiwa adui ya Bwana, utaweza nini katika hii taifa? Na mambo haya yanajirudia kwa kitabu cha Waefeso. Ukisoma Waefeso 4:30, kuna mambo ambayo inachangia kwako kuwa mtu ambaye ako na shingo ngumu.
Kuna namba natumia mtu.
Waefeso 4:30, Biblia tuambia kwamba msihuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyo ni alama ya Mungu kwenu kwamba nyinyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni.
Kuna namba natumia mtu. Monday.
Unahuzunisha Roho Mtakatifu wakati wewe unajikita katika mambo ambaye mpei sifa.
Aisomea huko juu. Kwa duka.
Tunaongea wakati huu kuna wachungaji wawili ambao kwa tuhuma ya ushoga wameachishwa kazi pale katika taifa ya Nigeria. Wakati tunaongea kuamkia leo, kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Kenya ameonyesha utupu wake akaunganisha Wakenya. Kwa nini? Tunahuzunisha Roho Mtakatifu wa Bwana. Tunahuzunisha Roho Mtakatifu wa Bwana. Na huyu Roho ni alama ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo wakati unafanya dhambi, huyo Roho anatoweka. Usikwaze Roho Mtakatifu wa Bwana. Tunaongelea mtu kama yule mchungaji anashinda Kenya wa hapa Uganda. Juzi amepelekwa kotini kwa tuhuma ya ushoga. Kayanja ako pale, na kuna kesi nyingi, watu wanazidi kujitokeza kama P. Diddy. Tunakwaza wakati mili zetu hatuzitumii kwa utukufu wa Bwana. Wakati unaiba, wakati unaenda pale unachukua malungula, wakati unaenda pale unachukua ongo, wakati unachukua unapora mali ya umma, ujue kwamba unakwaza Roho Mtakatifu. Hata usome maandiko vipi, ujenge kanisa na umekwaza Roho Mtakatifu, ujue ile alama ya Bwana haiko juu yako. Hiyo roho ni alama ya Mungu kwamba wewe ni mtu wake. Kwa hivyo kama una hiyo alama ya Roho Mtakatifu, ujue kwamba wewe si mtu wa Mungu. Unafanya biashara ya Mungu lakini wewe si mtu wake. Unaitanishwa na yeye lakini wewe si mtu wake.
Maana umehuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Tuangalie mambo ambalo inachangia kwa maisha ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu wa Bwana. Nimekuambia ukikuwa muasi, we ni mtu wa shingo ngumu, maana unaenda kinyume na matakwa, unaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Maandiko yanatuambia basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele na matusi. Acheni kila uovu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanafanywa na yule mtu wa shingo ngumu. Mtu wa shingo ngumu hapendi amani. Tumeona pale katika mataifa kama Iran, tumeona mataifa kama Saudi Arabia, tumeona mataifa watu ambao wanafanya uovu ni watu ambao wanamhuzunisha Bwana. Watu wa shingo ngumu ni watu ambao hawatii ama wasikii, ni watu ambao hawatii neno la Bwana. Jana ama Marekani, kuna watu wanakuwa na ile mjadala kuhusu yale ambaye Papa Mtakatifu aliyazungumza juzi. Alisema dini zote zinakuelekeza kwa Bwana. Na mimi watu wengi wakasema hiyo si sahihi, maana kuna dini hazitambui Mungu, kuna dini zinaomba vitu tofauti tofauti, kuna madini zinaomba masanamu, kuna dini zinaomba vitu, kuna dini ambaye wanaruhusu pedophile, nabii wake alioa katoto. Kuna hiyo ni dini. Kuna dini inasema bora ujenge hekalu, unaweza kuua lakini bora umejenga hekalu unaenda mbinguni. Kwa hivyo pale kuna mtu anakaidi neno la Bwana. Dini tunafaa tujue. Tusome kitabu cha Yeremia, tuangalie mtu muasi anafanya nini. Kitabu cha Yeremia 6:10. 6:10, maandiko yanatuambia, I answered, who will listen to me if I speak to them and warn them? They are stubborn and refuse to listen to your message. They laugh at what you tell me to say. Your anger, 11, your anger against them burns in me too, Lord. I cannot hold it any longer. Kwa hivyo ule mtu wa shingo ngumu tunamhubiria asikii, anajua. Ni kama wazee, utapata pale imeandikwa usikojoe, lakini pale mahali imeandikwa ndo watu wengi watakuwa wanakojoa, maana watu wako na shingo ngumu. Watu wa shingo ngumu wanataka kwenda kinyume wa kujaribu. Utadu, utafanya. Watu wa shingo ngumu. Maandiko natuambia Bwana anazungumza lakini hawasikii. Kuna kibao kimeimbwa na mwenye haki na mchungaji Peterson, inasema wanajua lakini wanalenga. Watu wa shingo ngumu wanalenga, wanajua yale Bwana anataka lakini wanalenga, maana shingo yao ni ngumu. Wanajua vyema lakini wanapuuza. Wanajua mahusiano si mzuri, wanajua kulala na mke wa wenyewe ama mume wa wenyewe ni mbaya, wanajua. Watu wa shingo ngumu ndio wamejaa. Utafanya nini? Unajua nini? Watu wa shingo ngumu. Tunaongelea mambo ya mauaji. Nimesema kwa miezi 3 kina dada 97 wameuliwa kwa njia ya ukatili. Maana kuna watu wameingiwa na roho ya shingo ngumu. Unaua mtu unanyonga kama kuku. Maana wewe na ni watu wanajua. Utapata ni watu walilelewa kanisani. Yule kiongozi wa atheist kuna siku aliojiwa, alisema mimi nimelelewa kanisani, mama yangu ni kiongozi wa kanisa Anglikana, lakini inafanyika shingo ngumu linamfanya anakataa Bwana.
Bila atuambia, who will listen to me if I speak to them and warn them? They are stubborn. Ni watu wa shingo ngumu, ni wasumbufu. They are stubborn and refuse to listen. Mtu wa shingo ngumu anakataa kusikia. Mungu anasema usifanye hivi na anataka tu kufanya ile ile, maana yeye ni mtu wa shingo ngumu. Mtu wa shingo ngumu atakunyang'anya na mangoto. Mtu wa shingo ngumu aoni shida kukutusi. Mtu wa shingo ngumu aoni shida kukudanganya. Tumeona rais anasema yeye hakwenda kanisa yoyote kutafuta kura. Kwani nani ndio mjinga? Shingo ngumu ndiye anaweza kuongea hivyo, maana tunajua alikuwa anaenda kanisa baada ingine, anaenda pale baka wa Korino. Shingo ngumu ndio watu wanatuongoza. Shingo ngumu hawana imani. Shingo ngumu hawana rehema. Shingo ngumu hawana utulivu. Shingo ngumu hawajali watoto wenyewe wakikufa, hawajali migomo, hawajali watoto wakosa karo, hawajali watoto wakosa shule, hawajali. Shingo ngumu. Shingo ngumu wanauza mili ya watu, damu ya watu. Shingo ngumu. Shingo ngumu wanauzia bidhaa muhimu ambazo ni gushi. Shingo ngumu. Shingo ngumu hawajali, wanajiongezea mishahara. Shingo ngumu. Shingo ngumu wanataka kujiongezea miaka ya kuhudumu, na ile yenye wamefanya haijaonekana. Wafanye vyema watu waongezee, lakini juu ana shingo ngumu hawajali, hawaangalii kilio cha watu. Shingo ngumu. Na shingo ngumu itafanya watu wainuke. Mataifa ambayo tumeona mageuzi ya uongozi ni kwa vile wala viongozi walikataa.